Naam, hujambo mtazamaji wa Jam Swahili, katika mwendelezo wa kukupatia habari na matukio kwa saa 24 kutoka duniani kote. Tutaangazia uchaguzi wa Marekani ambao unafanyika Novemba 5 nchini Marekani. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kutoka chama cha Republican anakabiliana na makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa rais wa Marekani leo Novemba 5 unaoshuhudia ushindani mkali zaidi. Kamala Harris mwenye umri wa miaka 60 alishinda uteuzi wa chama cha Democratic baada ya Joe Biden kusitisha kampeni yake na hivyo kuwapa wa Democrat nafasi ya kuwasilisha maono mapya ya Marekani tofauti na ajenda ya Donald Trump. Kamala Harris ambaye ni seneta wa zamani na mwanasheria mkuu wa California na mwendesha mashtaka wa San Francisco aliandika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza na mtu mwenye asili ya kigeni kuhudumu kama makamu wa rais. Kampeni za urais nchini Marekani zimeingia dakika za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu wa leo Novemba 5 mwaka 2024 nchini Marekani. Akiwa kwenye kampeni yake jana, mgombea wa urais wa chama cha Democratic ambaye pia ni makamu wa rais Kamala Harris amejaribu kuwarai wapiga kura ambao wanaghadhibiwa na vita vya Gaza, ambapo naye mgombea wa chama cha Republican ambaye pia ni rais wa zamani Donald Trump ameendeleza kampeni zake katika mji wa Pennsylvania. Makamu wa rais Kamala Harris wa chama cha Democratic na rais wa zamani wa chama cha Republican Donald Trump wamekuwa wakijinadi katika majimbo kadhaa yanayotazamiwa kuwa na ushawishi mkubwa kwenye uchaguzi wa leo Novemba 5, 2024. Kamala Harris mwenye umri wa miaka 60 alipiga kambi katika mji wa Michigan ambako yuko hatarini kupoteza uungwaji mkono wa wapiga kura vijana takriban 200,000 wenye asili ya Kiarabu ambao wamepinga jinsi Marekani inavyoshughulikia vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas. Kamala Harris amesema anauona mwelekeo unaomwezesha kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani. Alisema atafanya kila liwezekanalo chini mamlaka yake kumaliza vita katika ukanda wa Gaza. Kwenye hotuba yake, Kamala Harris alitumia muda mwingi akiwahimiza watu kujitokeza kupiga kura badala ya kumshambulia rais wa zamani Marekani na mgombea shindani Donald Trump. Awali, Kamala Harris alinukuu fungu la Biblia alipokuwa katika kanisa ambalo waumini wengi ni Wamarekani weusi kule Detroit na kuambia watu wafungue ukurasa mpya kwenye maisha yao ya kihistoria. Kwenye kampeni yake kule Pennsylvania, Donald Trump aliahidi kupata ushindi wa kishindo utakaomrejesha ikulu ya White House baada ya kukaa nje kwa miaka takriban 4. Donald Trump mwenye umri miaka 78 ndiye mgombea urais mwenye umri mkubwa zaidi katika historia ya nchi hiyo. Donald Trump ameahidi kuleta kile alichokiita enzi mpya ya dhahabu. Amewaambia wafuasi wake kuwa alikuwa akigombea dhidi ya kile alichokitaja kuwa mashine ya ufisadi inayoitwa Chama cha Kidemokrasia na angefanya mabadiliko makubwa ikiwa atachaguliwa. Mnamo Jumapili, Donald Trump alifanya kampeni kadhaa Pennsylvania, North Carolina na Georgia, majimbo matatu yanayotazama kuwa ndiyo yataamua mshindi kati ya Donald Trump na Harris kwa msingi wa kura za wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi. Kura za maoni zinaonyesha kuwa ushindani kati ya Harris na Trump kwenye uchaguzi huo ni mkali kuliko kuwahi kushuhudiwa katika uchaguzi wowote ule, na ni vigumu kubashiri mwanasiasa anayeibuka mshindi. Kwa haya na mengine zaidi, usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Jam Swahili, lakini pia kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Joel Magesi na hii ni Jam Swahili.